Kuna kandarasi mmoja alifukuzwa enzi zile zetu, lakini baadaye akaenda akapewa uwanja wa ndege wa Songwe kwenda kuutengeneza. Na baada ya kuutengeneza uwanja wa ule, ndege ilipotua tu moja mbili, pakabonyea chini, kumbe chini ni udongo tu. Imebidi tutumie fedha nyingine. Bilioni ngapi? Chief Executive wa TANROADS. Bilioni 18 tumepeleka tena zingine pale ili kuufanya ule mradi, ule uwanja wa Songwe utumike. Hizo ndizo challenge ninazoziona kwenye sekta ya ujenzi, ambayo tukisimama kwa umoja wetu, tukasimamia maadili yetu, haya matatizo hayawezi yakajitokeza. Kama mtu anafukuzwa, afukuzwe kweli moja kwa moja. Kama alikuwa kandarasi, aende akavue hata samaki, akalime hata mchicha, akafuge hata ng'ombe, maana yake ukandarasi ameshindwa. Kama ni injinia ameharibu pale, amesimamia mradi amefeli, fukuza kabisa kwenye registration ya mainjinia, akafanya engineering nyingine anayoijua yeye. Hata kama angekuwa na GPA ya 4, practical imemshinda, alikuwa na desa tu labda hiyo. Najua wanafahamu maana ya kudesa wengine huko. Msiwa entertain. Ni vyema tuwe na wataalamu na makampuni machache ambayo yako effective badala ya kuwa na makampuni zaidi ya 10,000 na kadhalika ambayo hayaperform. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, washiriki wa sekta hii ya ujenzi ambayo ni muhimu, mifano ni mingi mno. Mifano ni mingi mno. Ukienda Mbeya kule kuna bwawa limechimbwa kwa zaidi ya miaka 12. Najua hata sasa hivi halijaisha. Wakati teknolojia ya kuchimba bwawa huwa ni kuziba huku na ziba huku, maji na yakiingia kwenye direction panakuwa na bwawa. Miaka 12 bwawa halijaisha. Kuna kisima kule kimechimbwa mpaka leo hakijaisha na kimeshatumia zaidi ya milioni 400 na kitu, kisima kimoja. Challenge ni nyingi na ni lazima sisi wote tushiriki kwa pamoja kuzitatua, upande wa serikali na upande wa wadau wa sekta ya ujenzi. Waheshimiwa viongozi, kauli mbiu ya mkutano huu inahusu wajibu wa wadau wa sekta ya ujenzi katika kufikia uchumi wa viwanda endelevu kwa ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii ni sahihi na imekuja kwa wakati mwafaka. Kama nilivyosema awali, sekta ya ujenzi ni sekta mama. Ni kichocheo kikubwa cha ukuaji wa ustawi wa sekta nyingine. Gusa sekta yoyote, lazima sekta ya ujenzi ipo. Ukitaka kuchimba madini, lazima ujenzi itashiriki. Chochote. Ukitaka kutengeneza meli au feri, sekta ya ujenzi ipo. Ukitaka kushiriki uvuvi, ule mtumbwi, ni sekta ya ujenzi, ile planning ile. Ile mtumbwi ule uweze kuelea, ile law of flotation, sekta ya ujenzi. Kwa hiyo sekta ya ujenzi ni kila kitu, na mimi nakubaliana kabisa na mchungaji pale kwamba sekta ya ujenzi ni muhimu na ni lazima tuiweke mbele. Tukiiweka mbele, taifa hili litakomboleka katika masuala ya viwanda. Mnafahamu azima yetu ya kujenga nchi ya uchumi wa kati unaongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025 inategemea sekta ya ujenzi.
Hii ni kwa sababu viwanda vinahitaji majengo, vinahitaji wahandisi, zinahitaji mitambo na vipuri, ambavyo vyote hivyo vinatokana na sekta ya ujenzi. Zaidi ya hapo, na muhimu zaidi ni kwamba ili kujenga viwanda unahitaji miundombinu imara ya usafiri na usafirishaji, miundombinu ya maji pamoja na nishati ya umeme. Hii ndiyo sababu nasisitiza ndugu zangu kuwa kauli mbiu mlioichagua ni sahihi na imekuja kwa wakati mwafaka. Binafsi naamini hasa kwa kuangalia wadau mliopo hapa leo, majadiliano ya kauli mbiu hii yatakuja na mapendekezo na mikakati itakayowezesha nchi yetu kutekeleza dhamira yake ya kuwa nchi ya viwanda ifikapo mwaka 2025. Waheshimiwa viongozi na ndugu wadau wa sekta ya ujenzi, nimesema mambo mengi, lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu nisisitize masuala machache yafuatayo. Kwanza kabisa, napenda kuhakikishia wadau wa sekta ya ujenzi nchini kuwa serikali ipo pamoja na ninyi. Ipo pamoja na ninyi. Nasema iko pamoja na ninyi. Tunatambua mchango wenu kwa maendeleo ya taifa. Mmetoa mchango mkubwa sana. Hivyo basi tutaendelea kushirikiana nanyi katika kushughulikia changamoto zinazowakabili ili kuifanya sekta hii izidi kukua na kwa ustawi zaidi. Hili nawahakikishia ndugu zangu, tuko pamoja na ninyi. Pili, napenda kurudia wito wangu kwenu kujenga umoja na kushirikiana. Mpendane. Mkiungana na kushirikiana itakuwa rahisi kwenu kuaminiwa na kupewa miradi mikubwa ya kutekeleza. Zaidi ya hapo, mkiungana mtakuwa na nguvu itakayowezesha kufanya kazi kwa haraka na ubora unaohitajika. Nitoe wito pia kwenu kuwa waadilifu na kufanya kazi kwa kuzingatia uweledi. Kuweni wazalendo. Tungetumia trilioni 1. Wewe ungekuwa ndio kiongozi wa serikali, ungechagua njia ipi? Wewe ungekuwa leo Magufuli, ungechagua njia ipi? Fedha unazozikusanya kwa maskini unazipata kwa shida, changamoto ni nyingi, upeleke elimu bure, ujenge stigras, ununue ndege, ununue meli kwenye maziwa yote na kadhalika, ujenge hospitali, ujenge mashule. Umepata estimate kwamba ukitumia force account utatumia bilioni 184, ukitumia makandarasi trilioni 1. Ungechagua njia ipi? Obvious, mtakubaliana na mimi, ungechagua kutumia force account ili zile saving ya fedha zingine uzitumie kwenye shughuli nyingine. Lakini kwa nini gharama ya force account iwe cheaper kuliko kumtumia kandarasi? Hapo ndipo mavariation. Utakuta simenti mfuko mmoja umewekwa kwa gharama ya shilingi 25,000, wakati mahali anapokaa mfuko wa simenti wanaojenga wengine ni 15,000. Utakuta nondo zilizoandikwa pale ni milimita kubwa, kumbe alizotumia ni milimita 12. Kwa hiyo gharama inakuwa kubwa. Lengo la kandarasi ni kutengeneza profit maximization. Utamkuta mhandisi naye anayesimamia anasimamia pale, naye analipwa pesa, na unaweza ukakuta tena ni mhandisi wa serikali anayelipwa mshahara kila mwezi.
Utakuta kama ni mradi huko kijijini pameshaundwa na tume au kamati ya ujenzi, kila siku nao wanakula posho humo humo kwenye hilo hilo jengo. Sasa haya ni masuala ambayo tunatakiwa kujiuliza na kuyazungumzia sisi wote wadau wa sekta ya ujenzi kwamba tunaenda direction ipi. Mfano mwingine, hivi sasa tunajenga darasa moja na kuliwekea thamani madirisha ya aluminium na ndani gypsum kwa shilingi milioni 20 tu. Lakini kama tungetumia mkandarasi tungelipa shilingi milioni 50 hadi milioni 60. Haya ndiyo tunatakiwa tujiulize sisi wataalamu wa ujenzi. Wapi tunakosea? Ni ma architect na ma quantity surveyors? Je, ni ma engineer? Je, ni makandarasi kuweka quotation? Sekta yote ya ninyi watatu mnahusika. Kwa nini wakijenga watu wengine wa kawaida is cheaper kuliko kama tunge involve wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali? Lakini vile vile ujenzi wa bweni moja pamoja na kuweka vitanda 80, na mifano ipo, ninyi wenyewe ni mashahidi kwa sababu mmetoka kwenye maeneo mengi, unagharimu shilingi milioni 75 kwa kutumia force account. Lakini kama tungetumia makandarasi bweni hilo bila hata vitanda linagharimu shilingi milioni 170. Hii ni mifano michache tu ya changamoto au matatizo mlionayo ninyi wadau wa sekta ya ujenzi. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii kutoa wito kwenu kutafakari kwa kina changamoto hizi zilizopo kwa upande wenu, na katika hilo nitoe rai pia kwa bodi hizi tatu kuongeza ukali zaidi kwa.